Nimehama CCM.
Umehama CCM kwa ajili?
Habari ndio hiyo.
Asante sana.
Sababu CCM haitutendei haki kama sisi wanawake. Umeme unakatika kuanzia asubuhi. Mimi nauza barafu na duka hapo. Siuzi chochote, nipo tu nimekaa. Unaona, umeme unakatika kuanzia asubuhi saa 12. Mpaka saa hizi umeme haupo. Mpaka saa 2 usiku. Ukitaka kusaga unga mpaka usubiri saa 5, saa 6 ndio tunasaga. Haya, bado kero ya maji. Maji yanakatika. Hapa tuna wiki nzima wananchi wanaenda chini kusomba maji mpaka huku juu.
Tanzania sasa tuwe na hasira. Chama cha Mapinduzi kimeshindwa kuwasaidia Watanzania ni kwa sababu upole wenu umesababisha sisi kuwa wajinga. Uongo kweli? Upole ukizidi mwisho unakuwa nini? Ujinga. Hawa watu hawana sababu ya kukata umeme ukanda wa Mwanza na kanda ya Ziwa, kwa sababu tuna umeme wa megawati 60, jenereta zilizoko pale Nyakato. Kwa nini unawakatia umeme watu wa kanda ya Ziwa wanashindwa kufanya shughuli zao za kiuchumi? Hapa Mwanza tuna viwanda vya samaki, tuna viwanda vya biskuti, tuna viwanda vya pamba, tuna viwanda vya kila aina, lakini kila siku umeme hamna. Umeme umekuwa wa mgao. Ukiwauliza wao wanakuambia hawana ugao wa umeme. Sasa huu umeme unaotukatia kila siku mnauleta muda mnaotaka, kwa nini hamwezi kutuambia kwamba kwa nini mnakata umeme bila sababu za msingi? Alipokuwepo Magufuli, nitawakumbusha, walikuwepo wahuni kwenye bwawa la Mtera kwa wanaachia maji. Uongo kweli? Magufuli akawadhibiti, akaenda akawakamata wale watu akawafukuza kazi na wengine aliwafunga. Baada ya hapo alipowafunga na kuwafukuza wengine, hapakuwahi kukatika umeme. Uongo kweli? Ilipoingia serikali ya awamu ya sita inawadanganya Watanzania na Watanganyika eti kwamba kuna services za umeme hazikufanywa wakati wa Magufuli. Kwa nini wakati wa Magufuli kwa ukatiki umeme? Baada ya kuwafukuza wale wahuni kwa wanaachia maji pale bwawa la Mtera. Na kwa nini leo umeme unakatika? Unajua kwa nini wanawakatia umeme? Kuna watu wanafanya biashara za majenereta Dar es Salaam pale Kariakoo, wanayatoa nje. Kwa wanawakatia umeme ili mwende mkanunue nini? Jenereta. Hizo ni biashara za watu wakubwa. Wameamua kufanya hizo biashara ili nyinyi hata mkiumia wao hawana nini? Hawana habari. Ndio maana kwenye laini zao za Ikulu, kwenye laini zao za maofisi ya mawaziri, kwenye laini zao za makatibu wakuu, kwenye laini za mkoa, ushakuta umeme umekatika. Wanawakatia masikini wanyonge wa hii nchi, lakini wao mahala wanakoishi hawakati umeme.
Kwa wanachama kata ya Isamilo tayari tumepata wanachama 280 ambao tayari wana kadi na wengine zaidi tena wanaendelea kuja, kwa sababu tutegemea pia tungepata watu wengi ambao walikuwa wanataka kadi, lakini kwa sababu ni siku ya Jumapili wengi wako makanisani, lakini wanaahidi kuja kuchukua kadi. Kwa tunatarajia kuwa na kiwango kikubwa sana cha wanachama katika kata hii ya Isamilo.